Asante. Boma hoi. Boma menuna. Boma menuna. Boma hoi. Peoples. Waheshimiwa sana wana wa Boma. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tunazungumza Boma. Na kipekee kabisa leo tumemleta mgombea wetu wa urais ambaye zimebaki siku 8 akachaguliwe rais wa 6 wa Jamhuri. Kwa bahati mbaya sana tuna mkutano mwingine Moshi mjini, ratiba imebana. Kwa Hai tumetoka Karatu leo, tumekwenda Arusha, tumekwenda Rundugai, tumekwenda Masama, tumekwenda Machame, tuko Boma mjini, tunamaliza ngoma inalala Moshi. Kwa hiyo nitazungumza masuala machache kwa ufupi. Kwa ufupi. Na nitamwomba rais wetu azungumze kwa niaba yangu, azungumze kwa niaba ya madiwani, azungumze kwa niaba ya Watanzania wote wa vyama vyote wakiwemo CCM. Nahitaji kila mwananchi wa Hai aungane na mamilioni ya Watanzania kutafakari nchi hii imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi. Tumeona utawala wa kikatili, watu wamejazwa uoga. Tunaweza kuwa na mkuu wa wilaya ambaye nilimwambia rais, umetuletea muudi wilaya Hai. Sina njia ya kumpa sifa yule Sabaya, hastahili kuwa kwenye ofisi ya serikali, anastahili kuwa karanga jela kwa makosa ya uhalifu na uhuni anawafanyia watu wa Hai. Ujinga huu, uhuni huu, dhambi za Sabaya atazibeba Magufuli. Kama mnafikiri mtairudisha CCM hisi, mtapata kura za aibu CCM Hai safari hii kuliko wakati mwingine wowote. Sawa sawa wananchi? Tunataka wananchi wetu wawe huru. Serikali inatesa watu. DC anatembea na vibaka, wanatesa watu, wanajifanya usalama wa taifa, wahuni wa Arusha. Anatembea na watu vibaka, majambazi. Nchi gani? Wanateka watu, wanaumiza wafanyabiashara, wanabambikizia watu kesi. Watu wa Hai tulizoea kuishi kwa amani, sio uhuni wa DC Sabaya. Tunawaambia na siku 8. Baada ya siku 8 ujinga kama huu lazima tumalize. Ndugu zangu wa Hai, mmeishi maisha ya uoga sana. Uongo? Uongo? DC hajachaguliwa na mwana Hai, aheshimu wananchi wa Hai. Aheshimu wananchi wa Hai. Hai ilikuwepo kabla ya Sabaya na itakuwepo baada ya CCM. Tunataka watu wa Hai wawe huru. Tunataka Watanzania wawe huru. Kwa hiyo leo naomba leo nimwachie rais azungumze.